Jonas Gerard Mkude naye mmoja wa wachezaji ambao walikuwa jana kwenye mchezo wao dhidi ya Diagosto akiwasili hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam mara tu baada ya kumaliza kibarua chao kule nchini Angola. Wameibuka na ushindi wa goli 3. Naam, mtazamaji wa Ayoma Media, mmoja wa wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu wa Simba Sports ni Okwa akiwasili katika uwanja huu wa ndege baada tu ya kutoka kule nchini Angola. Nyoni, mchezaji wa klabu ya Simba, naye akiripoti hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere akiwa hapa mmoja wa wachezaji ambao walikuwa kule nchini Akpan, mchezaji wa Simba Sports akitokea kule nchini Angola, jana wameibuka na ushindi wa goli 3-0. Again mkurugenzi wa bodi ya Simba, lakini Clatous Chota Chama naye akishuka hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Simba ina mashabiki naweza nikasema Afrika nzima, sababu kupitia Ayoma TV kwa namna ambavyo tumekuwa tukifika kwenye matukio ambayo Simba wamekuwa wakifika, Simba wamepata mashabiki mataifa yote wanayokanyaga, kama ilivyo kwa Angola. Angola wamepata mashabiki ambao wanaishi ndani ya Angola, ni wana Simba, wa Tanzania wanaoishi ndani ya Angola. Alikadhalika kuna wale ambao wamesafiri na timu kwenda kutoa sapoti. Kuna hamasa kubwa sana, wengi walikuwa na hamu ya kuwaona nyota wao, kuwaona wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano hii ya kimataifa, na imekuwa hivyo. Simba ina picha kubwa sana nje Tanzania, ni tofauti na vile ambavyo sisi wenyewe tunaichukulia hapa ndani.
Boli imetembea huko Angola.
Mpira ulikuwa mwingi sana, lakini Simba waliwaheshimu De Agosto, waliwaacha wacheze na De Agosto wakacheza kweli. Simba alichokifanya ni kutumia kila nafasi ambayo alikuwa akiipata, na ndicho ambacho kimetokea. Ukiangalia mtu kama Triple C Chama ni very clinical, composure yake, anakuwa na mpira anatulia, anatoa pasi, anakuwa na mpira anatulia, anafunga. Ni jambo ambalo quality players pekee wanaweza wakakupa kitu cha namna hiyo wakati wowote ule.
Tukushukuru, lakini pia tukupe hongera kwa kuwakilisha vyema Ayoma Media.
Shukran sana, mmependeza.